Hata kwa huzuni niwe wako, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, na nyumbani mwa juu Baba yangu, zikikoma hapa siku zangu, kwa furaha niwe pamoja na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Tuombe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mkuu, Mungu uliye wa huruma, lakini Baba uliye wa upendo mwingi, lakini wewe Mungu ambaye uliweza kutuumba sisi wanadamu, lakini ukatujua na kutuweka kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Lakini wewe Mungu uliyeumba vile vyote tunavyoviona, lakini wewe uliyeumba vile vyote tusivyoviona, lakini wewe Mungu ambaye umeketi juu mbinguni mahala palipoinuka sana, tazama mataifa yote, ulimwengu mzima, kila goti linapigwa siku ya leo, ikiwa ni kwa nia ya kukuabudu, lakini ikiwa ni kwa nia ya kukusujudu, kwa maana Baba wewe ndiye ambaye umestahili kufanyiwa hayo. Lakini tazama ulimwengu mzima, wale wote walio wafuasi wa Kristo, hata wale wasio wafuasi wa Kristo, tazama siku ya leo wanaitambua ya kwamba ni siku ambayo watu wote ulimwenguni wanakwenda mbele ya madhabahu zako za neema, lakini ndani ya nyumba zako kwa ajili ya kuisikia sauti yako ambayo wewe ulikwisha kuiweka miongoni mwa vyombo vyetu vya mibaraka, ili basi Baba wanaponena neno hilo likawe msaada, mkombozi, tumaini na faraja kwa wale wote ambao Baba wamekuwa na kiu, wamekuwa na shauku, wamekuwa na uhitaji wa kulisikia. Tazama Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo, ambapo kwa sababu ni siku mpya ambayo umeifanya, ambayo siku wewe umeitengeneza na kuiweka, lakini kila mmoja wetu anaifurahia, kwa maana Baba anao uzima, anayo nguvu, anayo afya tele, kwa kuwa amekuja ndani ya nyumba yako, aidha hata kama anaumwa, lakini Baba kibali hiki ulipokwisha kukiweka machoni pake, tazama ameweza kuisikia sauti yako na kuja ndani ya nyumba yako, kwa maana Baba imani zetu bado ni timilifu. Lakini Baba unajua ya kuwa haya yote yanafanyika kwa kuwa Baba tunahitaji kukupendeza wewe, kwa maana ya kwamba pasipo imani hatuwezi kukupendeza. Na ndiyo maana tunakuja mara kwa mara ndani ya nyumba yako ili tupate kutakaswa, tupate kutakasika, lakini tuendelee kubaki kuwa waaminifu na kubaki karibu na Kristo, kwa maana kuja ndani yetu, kuja ndani ya nyumba yako ni kwa ajili ya kujiandaa kumpokea Kristo ambaye alikwisha kutuahidia kwamba atarudi kulinyakua kanisa lake, lakini na wale wote ambao watakuwa walikubali kumfuata. Takatifu Mungu wetu Baba uliye wa huruma, tazama tunapoinamisha vichwa vyetu asubuhi ya leo, tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi yako iliyo njema ya wokovu, tukiomba kwa ajili ya wapendwa vyombo vyetu vya mibaraka, mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini wako maaskofu ambao wanashirikiana na wao, wako wapendwa makasisi wa wilaya zetu tulizo nazo, lakini zaidi wako makasisi wa makusanyiko, wako makuhani, wako mashemasi, lakini zaidi pia wako wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule ambao usiku na mchana Tunahangaika, tunashirikiana, lakini Baba tunaomba kwa pamoja, tunakutana kwa pamoja, lakini tunalisikia neno lako kwa pamoja. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kazi yako ya Injili, kazi yako iliyo njema inasonga mbele na kufikia ule ukamilifu ambao ni ukamilifu wa kutarajia ukombozi. Tazama asubuhi ya leo, wana wako tumekuja ndani ya nyumba yako, lakini mioyo yetu ikiwa imejawa shukurani, mioyo yetu ikiwa imejawa sifa, lakini mioyo yetu ikiwa imejawa kutukuza, tukijua kwamba tunapokuja ndani ya nyumba yako Baba, tunazileta shukurani, tunazileta sadaka, tunazileta dhabihu. Lakini ukizingatia leo hii ni siku ambayo ni ya Jumapili, na katika kalenda ni Jumapili ya mwisho kwa mwaka huu wa 2020. Tazama, mwaka mzima tulikuwa tunayo desturi ya kuitumia siku hii kuja ndani ya nyumba yako kwa ajili ya kutukuza. Lakini leo hii tunapofika katika Jumapili ya mwisho, tunaendelea kuomba uendelee kutupigania, uendelee kutusimamia, uendelee kutujaza nguvu. Lakini Roho wako yule ambaye alikuwapo tangu siku ile Kristo alipokwenda akiwa anapaa juu mbinguni na kuahidia kwamba angemuomba msaidizi atokayo kwake, tazama ulipomtuma ameendelea kutuongoza vyema. Lakini pia tunaendelea kuomba amani kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, tukiombea wale wote wanaotutawala, kuanzia mpendwa rais wetu, lakini wako wale wote ambao wamewateua, wako wale wote ambao tumewachagua. Baba, wakaionyeshe njia ya kufikia ukamilifu, maana kutawala kwao, kuongoza kwao, Baba, busara na hekima zitokazo kwako tunaendelea kuomba zikawe ndani yao. Lakini tunaendelea kuomba amani pia hata ndani ya familia zetu, maana kutokea katika familia ndiko dini iliyo ya kweli, dini iliyo safi inaanzia huko. Lakini Baba, unajua ya kuwa tunapokutanika katika ibada kama hivi, basi hatuchoki kuombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali, walio wagonjwa, wamelazwa mahospitalini, wengine wamejikokota na kufika, inawezekana ndani ya nyumba yako. Lakini Baba, wako wenye mahitaji mbalimbali kama yatima, wako vilema, wako akina mama wajawazito, lakini Baba, wako watu mbalimbali ulimwenguni kote wenye shida mbalimbali. Lakini Baba, zaidi pia tunaendelea kuomba kwa wale wote ambao wamepondeka mioyo yao, wamekata tamaa, wanapitia katika nyakati za kupoteza, walitegemea kukusanya tu. Lakini Baba, angalia neno lako tunapokuwa tukijifunza kwao, linatukumbusha kuzitambua nyakati zote, linatukumbusha kutambua ya kwamba tutapitia nyakati ngumu, tutapitia nyakati za shida, lakini tutakapocheka Baba, lakini uko wakati mwingine ambapo inawezekana tutalia. Lakini Baba, tunakuomba uweze kutufahamisha na kutupitisha katika nyakati zote hizo, tukujue kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, hata majaribu unayotupitisha kwayo, basi iko milango ambayo ni ya kutokea. Mwenyezi Mungu Baba wa huruma, tunaendelea kuomba kwa ajili ya wapendwa wana wako ambao wanakutanika mahali na mahali, sehemu na sehemu, ulimwenguni kote, makusanyiko yote ambako wanakutanika. Asubuhi ya leo wako vyombo vyako vya mibaraka ambao watasimama kulinena neno lako. Basi Baba, tunakuomba ukawajaze sauti yenye mamlaka, ukawape sauti, ukawape vibali, ili basi Baba wanapokwenda kuzinena habari hizo njema za wokovu, wana wako wapate kuzipokea na kukombolewa, mioyo yao ikagangwe, lakini zaidi pia wakapate faraja na tumaini kwa wakati ule ambao unakuja, ambao ni wa kumpokea Kristo. Baba Mtakatifu, tunaomba kwa ajili ya wale wote inawezekana wapo njiani wanakuja. Basi Baba, ukaongoze vyema ili tuwapo katika ibada hii tuweze kulisikia neno lako kwa pamoja, lakini zaidi ya yote ukombozi ulio mwingi ukatufikie sote kwa pamoja, na faraja ile ambayo ni tumaini litokalo kwa Kristo na neno lake basi alokwisha kuliweka ndani ya mitume wake, basi likatufikie sawasawa na vile wewe upendavyo. Mengi tunayo ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utusikie, utupe na mengine mengi, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada takatifu, ibada ya pili, lakini vile vile niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mtume wetu mkuu, lakini vile vile kasisi wetu wa wilaya ambaye nilikuwa naye muda mfupi uliopita kabla hatujaanza ibada ya kwanza asubuhi, lakini aliniomba niweze kufikisha salamu za upendo kwa wapendwa wote katika Kristo. Lakini tunapokuwa katika ibada hii basi tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Zaburi, sura ni ile ya 126 na mstari ni mmoja tu wa tatu. Kwa msaada wa Bwana nitasoma kwa namna ile ambavyo imeandikwa. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Kusanyiko tukae na tuimbe basi wimbo wa 23. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, baada ya hapo tutakwenda kusikiliza mafundisho.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sata siku zikutukuze wewe, zikutukuze wewe. Wapendwa sana kaka na dada katika Kristo, lakini vile vile kama labda tuna wageni, lakini bila kuwasahau wale wote wanaotusikiliza kwa njia ya redio, nichukue nafasi hii niungane nanyi nyote tuendelee kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa hakika, kwa namna moja au nyingine, ambaye ameendelea kutupa siku zilizo nyingi, lakini ametujalia kupata kuzihesabu, lakini kupata kuyatafakari matendo yake yaliyo makuu na ya ajabu mno yapitayo fikra zetu sisi wanadamu. Katika mwaka huu wa 2020 yako mambo mengi ambayo tumepitia kwayo, lakini ziko nyakati nyingi ambazo tumepitia kwazo. Inawezekana ni nyakati za kufurahi, tulifurahi pamoja, lakini inawezekana kupitia nyakati nyingine ambazo tulilia, tukalia pamoja, tuliwapoteza wapendwa wetu, wengine inawezekana tulifiwa, lakini wengine inawezekana tulikusanya, lakini mwaka huo huo tukapoteza. Lakini vile vile hii yote Mungu bado anabaki kuwa Mungu. Na Jumapili ya leo ni siku ambayo ni Jumapili ambayo ni ya mwisho kabisa katika mwaka wa 2020. Naweza nikasema ya kwamba ni miongoni mwa majuma yale 52, na leo ni Jumapili ya 52. Unapokwenda kwenye kalenda ukahesabu Jumapili moja baada ya nyingine, utaangukia leo ni Jumapili ya 52. Lakini mbali na hivyo ni miongoni mwa ibada 104 ambazo tumekuwa nazo kwa mwaka huu wa 2020. Kwa wale ambao labda mara nyingi sana wamekuwa hawajui ibada tulizonazo katika kalenda ya kanisa, tunazo ibada kuu, tumekuwa nazo ibada kuu 104. Lakini bado tutakuwa na ibada nyingine moja tu ambayo tumesaliwa kwayo ya kufunga mwaka wa 2020 katika kusanyiko letu la Kayanga. Siku ya Jumatano, Alhamisi tutakuwa hapa, tutakutanika kuanzia majira ya saa 11 jioni, ambapo tutakuwa na ibada ya pamoja waumini wote wa kusanyiko la Kayanga. Kwa kuwa basi inawezekana wengine wanatusikia kwa njia ya redio, niwaalike wale wote ambao wanapenda tujumuike kwa pamoja, tuweze kumsifu Mungu kwa pamoja, tumtolee dhabihu kwa pamoja, lakini tumtolee sadaka kwa pamoja, ili Mungu basi tuonyeshe ni kwa namna gani katika mwaka 2020 tumeionyesha nguvu ya shukrani. Lakini nitoe pia pole zilizo nyingi sana kwa wapendwa. Inawezekana wengine ni waamini wetu wa kusanyiko la Kayanga, lakini inawezekana wengine si waamini wetu. Kwa wakati mwingine inawezekana ni jamaa zetu tulioko hapa, ni rafiki zetu ambao usiku wa kucha leo kumekucha ikiwa ni siku ya majonzi kwao. Baadhi ya wafanyabiashara hapa Kayanga kama ambavyo tumesikia, kwa ambao tayari mmesikia au ambao mmefika na kuona, kwa kweli wamepotelewa mali zao nyingi ambao wamekumbwa na janga la moto. Na kwa hapa Kayanga kidogo limeonekana ni kama tunasema ni roho fulani, bara fulani, mabara fulani yamekuwa yakifuatana. Mara kadhaa kumekuwepo na matukio ya moto, wafanya biashara wakiwa wanaunguliwa biashara zao, lakini inawezekana wakati mwingine ni sehemu ya majaribu ambayo yanawakumba na kuzipima imani zao walizo nazo katika mambo hayo wanayoyafanya. Tunatoa pole zilizo nyingi kwa sababu kupitia inawezekana biashara hizo ni sehemu ambazo wengine walikuwa wakipata sadaka za kwenda kutoa kanisani, na leo hii kumekucha ikiwa ni siku ya majonzi kwao, wanajiona ya kwamba wakati mwingine wamekata tamaa, hawezi kunyanyuka na kusonga mbele. Wakati mwingine inawezekana walikuwa wakitarajia kupitia biashara hizo kwa mwaka 2021 wangeendelea kumtolea Mungu, lakini wangeendelea kuendesha maisha yao, lakini inawezekana walikuwa wakati mwingine wakiziombea biashara hizo, wakizitolea sadaka, lakini leo hii wako ambao inawezekana watasahau na inawezekana wakaenda mbali zaidi wakamkufuru hata Mungu, kwamba kama basi tuliweza kuzilinda biashara zetu, wazungu wanasema kuziprotect na damu ya Yesu na damu ya thamani ambayo Kristo alikwisha kuimwaga pale msalabani, inakuwaje leo hii tunapoteza? Inawezekana wakawa ni wenye kukata tamaa, lakini tunajengwa ama tunatiwa nguvu na maneno ya mhubiri. Juzi tulipokuwa hapa katika ibada ya Krismasi niliweza kugusia kidogo juu ya nyakati ambazo inawezekana tunazipitia au tumezipitia kwa mwaka wa 2020. Katika kitabu kile cha Mhubiri huwa kinazionyesha nyakati mbalimbali. Nirejelee tena kwamba ziko nyakati ambazo mwanadamu aliyeumbwa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, mwanadamu aliyezaliwa katika hali ya dhambi, ziko nyakati ambazo anaweza kuzipitia.
Katika kitabu kile cha Mhubiri huwa kinajaribu kuzipambanua zile nyakati, kwamba ziko nyakati nyingine ambazo mtu anaweza akakusanya, lakini wakati mwingine akatapanya. Biblia inatumia lugha ya hivyo kwamba anaweza akatawanya. Lakini wakati mwingine mwanadamu anaweza akawa wakati wa kufurahi, lakini wakati huo wa kufurahi inawezekana wakati mwingine kukawepo na wakati ambao inawezekana akalia. Lakini Biblia inasema ya kwamba ziko nyakati ambazo mwanadamu inawezekana akawa katika hali ya kupanda, lakini wakati mwingine hali ya kuvuna. Lakini wenzetu hawa ambao wamepotelewa ama wamekumbwa na balaa hilo la kuunguliwa sehemu ya biashara zao, leo hii tunaweza kusema ni sehemu ambapo tuweke katika maneno ya kwamba walikusanya na sasa wanapoteza. Kwa hiyo katika maneno ya kuwajenga tunaweza kusema ya kwamba wanatakiwa kusoma hiyo sura ya 3 katika kitabu kile cha Mhubiri ambacho kitawajenga na kuzijua nyakati ambazo mwanadamu anazipitia. Kwa maana kwamba inawezekana wakati mwingi tukawa na furaha, lakini furaha hiyo inawezekana isiwe ni ya kudumu. Tunajua kwamba uko wakati ambao tutalia, lakini inawezekana wakati mwingi tunakusanya, inawezekana ni kwa muda mrefu tu, ni kwa miaka mingi tu, hatuwezi tukataja ni idadi ya miaka ipi au ni idadi ya miaka mingapi ambapo walianza kukusanya. Lakini wako ambao walijenga majengo ikiwa ni lengo tu waweze kukusanya fedha, wafanye biashara, sio dhambi. Lakini angalia leo hii wanapoteza kwa masaa machache tu, kila ambacho walikuwa wamekikusanya kinapotea. Ninapozungumza hivi unaweza ukaona ni kawaida tu, lakini wako watu ambao wanaguswa. Chukulia ni wewe una mali ya namna hiyo, inapotea, inaungua, inateketea, lakini kwa namna moja au nyingine unaweza ukaenda mbali zaidi ukamkufuru Mungu, ukaona kwamba inawezekana Mungu amekusahau. Lakini kumbuka, yuko mtu ambaye anachukuliwa kama mfano na Wakristo wote ulimwenguni. Katika Biblia unaposoma kitabu cha Ayubu, tunaangalia Ayubu alikuwa ni mtu mwenye kukusanya mali nyingi ambazo aliweza kuzipata. Bwana Mungu alikuwa amemjalia, akakusanya fedha, akakusanya dhahabu, akakusanya mifugo ya kila namna. Lakini pamoja na kukusanya vile vyote, angalia, viliweza kupotea, na ikafikia hatua katika hali ya ubinadamu alikwenda mbali zaidi na kukata tamaa, na akaenda mbali zaidi akawa ni mwenye kumkufuru Mungu. Akasema ya kwamba inawezekana kwa namna gani Mungu kama angelikuwepo vitu vyangu visingelipotea. Na shetani wakati huo anazungumza na Mungu, anamwambia ondoa hiki kwa Ayubu uone kama hata kukufuru. Lakini angalia Ayubu pamoja na kupitia hayo yote, pamoja na kwenda mbali zaidi kuona kwamba inawezekana Mungu amemsahau, bado alirudi na kusimama katika imani. Alitambua kwamba hayo yote alikuwa amepewa na Mungu, na ndiko alikoweza kuzungumza ya kwamba Mungu alikuwa ametoa na alikuwa anakwenda sasa ametoa kile ambacho kilikuwa au alikuwa amepewa. Lakini hii inatujenga pia hata sisi wapendwa katika Kristo. Inawezekana kwa mwaka wa 2021, leo hii ni Jumapili ya mwisho kama nilivyotangulia kusema. Tumepitia siku ambazo ni nyingi sana. Tutakapokwenda kukamilisha mwaka huu, utakuwa ni mwaka wenye siku zisizopungua 365. Lakini katika siku hizo kuna siku ambazo inawezekana ulipitia hali ya kufurahi sana, lakini inawezekana katika siku hizo ulipitia hali ya kulia, wakati mwingine ulipitia hali ya kusononeka, ya kukata tamaa, wakati mwingine usione njia ya kutokea, usione mbele ya kwamba kama kuna giza hauoni kama kuna kutakucha. Na ndio maana Waswahili wanasema ya kwamba hata usiku uwe mrefu vipi, lazima tu kutapambazuka. Inawezekana ulifikia hatua ukaona ya kwamba inawezekana kusinge kucha katika ile giza ama ule usiku uliokuwa ukiupitia ambao ni shida na mateso. Lakini ilifikia hatua kukacha, kukapambazuka. Kwa maana kwamba katika hayo yote tunatakiwa kumshukuru Mungu. Na ndio maana mpendwa mtume wetu mkuu katika neno la leo anatupa neno ambalo linabeba ujumbe ya kwamba Mungu anatenda mambo ambayo ni makuu. Ukienda katika somo ambalo tunalipokea katika Zaburi hii ya Daudi ya 126, utaangalia mstari ule wa 3 unasema, Bwana alitutendea mambo ambayo ni makuu na tulikuwa tukifurahi. Ni maneno ambayo yanazungumzwa na sehemu ya maujaji. Biblia inasema ya kwamba unaposoma katika kitabu hiki cha Zaburi, ama tunapojaribu kupambanua hawa sasa waliokuwa wanazungumza maneno haya ya kwamba aliwatendea mambo makuu na walikuwa wakifurahi ni watu gani. Katika nyakati hizo kulikuwepo na tabia ya kuiji. Kabla ya Kristo, Agano la Kale, walikuwa wakiiji na wakienda sehemu fulani wakiamini katika kipindi, katika sehemu zile ndiko wanapokutana na Mungu uso kwa uso. Na wakati mwingine katika sehemu zile walikuwa wakiamini ya kwamba wanapoomba ama wanapofikisha sala zao, basi Mungu alikuwa anakwenda na kuwasikia moja kwa moja.
Tofauti na ilivyo sasa. Baada ya Kristo utaangalia Mungu yuko kila mahali, na ndio maana Kayanga tunao tukasimama kwenye madhabahu tukamwomba Mungu na akatusikia, akatujibu sawasawa na mapenzi yake. Lakini unaweza ukawa upo labda ni mbali na hapo, uko Mwanza, uko Dar es Salaam, uko nje ya nchi, kokote kule ukamwomba Mungu akakusikia na akakujibu sawasawa na mapenzi yake. Kipindi hicho ilikuwa ni tofauti kidogo, watu walikuwa wanakwenda mahali wanahiji. Katika sehemu hii ya Zaburi ya 126 inaonyesha wimbo ambao ulikuwa ni wa kusifu ambao mahujaji waliwimba walipokuwa njiani kuelekea Yerusalemu. Ukianzia aya ya kwanza inasema, Bwana alipowarejeleza mateka Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu ulipojaa furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Na Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Mwaka huu 2020 kuna mambo mengi Mungu ambayo ameyatenda ni makubwa sana kwetu. Inawezekana tusione. Lakini liko jambo lililo kubwa mno Mungu ambalo amelitenda kwetu ni uhai. Wako watu kwa mwaka 2020 tuliweza kuanza nao mwaka huu wa 2020 vizuri tu. Na katika kuanza mwaka wa 2020 walitarajia ya kwamba waliomba mwaka wa 2020, walikuwa na malengo wakayaweka, walikuwa na mipango wakapanga. Lakini leo hii hawapo tena katika maisha haya ambayo sisi bado tu wazima. Hawapo katika maisha haya, wengine hawapo katika hali ya uzima kabisa kwamba wamekamilika. Wengine inawezekana walianza mwaka wakiwa ni wazima, wana viungo vyao vyote vya mwili. Lakini leo hii ukifuatilia ni walemavu. Wamekumbwa na magonjwa. Siku hizi kuna magonjwa ya ajabu sana. Utasikia mtu anaweza akaugua kisukari tu, sukari kile kikaathiri hata sehemu ya viungo vyake vya mwili, miguu inakatwa, mikono inakatwa, vidole vinakatwa. Kama ukitaka kuyaona haya, nenda hospitali kwenye zizo kubwa kubwa. Ukienda kwa mfano kama hapa jirani hospitali ya Nyakanga, utaona watu wengi mwaka huu 2020 walianza wakiwa ni wazima kabisa. Lakini leo hii tunapoelekea ukingoni, sisi ni akina nani hata tusimshukuru Mungu? Iko nguvu katika shukrani. Tunapomshukuru Mungu kwa mambo inawezekana ambayo ni mazuri, wakati mwingine hata mambo mabaya ambayo tumeyapitia, Mungu mwenyewe anatuona ya kwamba imani zetu zikoje. Kwa maana ya kwamba Mtume Paulo wakati anawaandikia Waebrania anawaambia katika sura ya 11 anasema ya kwamba pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Mtu ambaye anapitia mambo ambayo ni magumu, nimetangulia na mfano wa hawa wenzetu ambao leo hii utaangalia wamepoteza, walikusanya lakini wametapanya, wamepoteza vitu walivyokuwa navyo, mali walizokuwa nazo. Inawezekana kupitia mali hizo walikuwa ni matarajio, wanasomesha watoto na ni Januari hii wangewalipia ada, lakini wamepoteza. Angalia katika nyakati hizo Biblia inasema ya kwamba kama huna imani na Mungu huwezi kumpendeza. Na katika kipindi hiki utaangalia ndiko watu wengi wanapokuwa katika hali za kupoteza, ndiko wanako mwacha Mungu, ndiko wanako msahau Mungu, ndiko wanakoona ya kwamba Mungu amewasahau. Hii yote ni katika hali tuweze kuifananisha na nyakati zile za Ayubu ambaye Wakristo wote wanajifunza kupitia yeye. Lakini utaangalia imani hiyo ambayo iko ndani ya muamini, kama anamwamini Mungu hata acha kumshukuru. Na ndiyo maana katika kipindi cha mwaka tunakumbushwa kupitia vyombo vyetu vya mibaraka kuzileta sadaka za shukrani. Kwa maana kwamba sadaka hizo zinakuwa wakati mwingine ni sehemu inawezekana ya mbegu tunapanda kwa mwaka unaokuja, au kwa wakati mwingine tunazitoa sadaka za shukrani na Mungu anaona ya kwamba kweli alitulinda na tumemshukuru. Tunapomshukuru Mungu, yeye mwenyewe huwa anaona, anapendezwa. Nitolee mfano tu katika maisha ya kawaida, katika familia zetu tulizo nazo. Kunapokuwa na watoto katika familia, utaangalia watoto ambao mara nyingi wana wazazi, wanaishi na wazazi wao, mfano wana baba, wana mama. Wakati mwingine watoto huwa wanaenda mbali zaidi na kuona kwamba huwa hawatambui, nitumie maneno ya hivyo kwamba huwa hawatambui nguvu ya upendo wa wazazi walionayo kwao. Wakati mwingine mtoto anaweza akaona ya kwamba wewe kama mzazi mara nyingi sana unamsahau, lakini asijue kwa wakati mwingine yale ambayo unayapitia. Utaona siku chache zilizopita tulikuwa na sikukuu za Christmas. Utaangalia katika sikukuu hizo watoto walio wengi kabla ya kuzifikia au kabla ya kuifikia sikukuu hiyo na mwaka mpya tunaoendea, walikuwa na matarajio kwamba kwa sikukuu hizi basi baba atanunulia nguo, mama atanunulia nguo, watatununulia vyakula vizuri, tutavaa nguo mpya, tutapendeza, tutakuwa sawasawa na watoto wengine ambao tunawaona. Yalikuwa ni matarajio yao.
Na wako ambao katika matarajio hayo yaliweza kutimilika. Hawa ni watoto sasa, wakanunuliwa nguo mpya, wakanunuliwa vyakula vizuri. Na inawezekana katika familia wengine kulikuwa hakuna desturi ya kununua nyama, kula nyama, lakini siku hiyo utaangalia wamechinja hata mbuzi, ng'ombe, wamechinja hata kuku. Yaani ni sehemu tu ya kusherekea kuzaliwa kwa Kristo. Lakini siku hiyo wanaonyesha ama wanajaribu kuitofautisha na siku nyingine ziwazo zote. Lakini utaangalia katika siku hiyo ziko katika familia nyingine haikutimilika hivyo kwa watoto. Natolea mfano tu kwa watoto ambao wao wanaweza kana wakajiona kwamba wamesahauliwa na wazazi wao. Lakini kumbe wazazi katika familia hizi ambayo hakutimilika hayo, watoto tuseme hawakununuliwa nguo mpya, hawakununuliwa hivi vyakula ambavyo walitegemea. Yaani haikuwa kadri walivyotegemea. Watoto hawa wanaweza wakawa ni wenye kusononeka, wanajiona kwamba wazazi wetu hawatupendi, baba hatupendi, mama hatupendi. Lakini angalia huko, kumbe upendo mzazi alikuwa nao na alitamani kufanya hivyo, lakini wakati mwingine hakuwa na nguvu ya kifedha, kwa sababu katika fedha iko nguvu. Na ndio maana katika huko duniani wanasema watu kule wanaozungumza kwamba fedha inaweza ikahamisha milima, fedha inaweza ikahamisha mlima, inaweza ikafanya chochote ambacho hakiwezekani kikawezekana. Lakini fedha hiyo ilishindwa wakati mwingine kurejesha uhai au kubakisha uhai wa binadamu. Ndiko anakoonekana kwamba Mungu, watu wanasema Mungu ni fundi, Mungu alikuwa mtaalamu katika hilo. Lakini angalia, inawezekana mzazi hana fedha ya kuvinunua hivyo, kwa sababu ili upate nguo hutakwenda madukani tu ukawachekea wenye maduka wanaoviuza hivi vitu wakakupa. Lakini nia yako, lengo lako lilikuwa ni hasa uweze kuwapendezea au kuwapendezesha hawa watoto waweze kufurahia na wauone upendo wako, lakini umeshindwa. Lakini hii kushindwa haipelekei ya kwamba mzazi hawapendi watoto, bado anakuwa ni mwenye upendo ulio mwingi kwao. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu. Mungu mara nyingi sana tunamuomba, na wakati mwingine Mungu mwenyewe ni mwenye upendo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu alitujua na akatuweka kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Alikwisha kutambua kwamba atakiumba kile alichokiumba, lakini atamuumba mwanadamu ili aje kuvitawala. Utaangalia upendo wa Mungu unaendelea kutimilika hata kipindi kile ambapo watu wengi waliweza kumchukiza, kipindi kile cha Nuhu, kipindi kile cha Sodoma na Gomora, lakini bado Mungu kuna watu baadhi aliwapenda ili wafanyike kuwa ushuhuda na kuendeleza uzao au vizazi vingeendelea baada ya wao. Utaangalia upendo wa Mungu unaendelea kudhihirika pia katika kipindi cha Kristo alipomtuma Kristo. Unaposoma Injili ile ya Yohana 3:16 inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa sababu zipi? Ili kila amwaminie apate kuwa na uzima wa milele. Huu ulikuwa ni upendo ambao Mungu anaupenda ulimwengu, alikwisha kuupenda ili watu wake waweze kukombolewa kupitia huyo Kristo. Lakini angalia upendo huu, inawezekana wakati mwingine tukajiona, tukajisahau, tukadhania kwamba Mungu ametuacha, Mungu ametusahau katika nyakati ambazo tunazipitia. Wakati mwingine tukasahau kutoa shukrani. Lakini angalia, iko nguvu katika shukrani. Mfano, nirudie kukamilisha ule mfano wa wazazi ambao sasa sikukuu hizi labda wamewafanyia hivyo watoto ambao walitegemea vitu vizuri, wamepata mavazi mapya, wamepata vyakula vizuri, wamepata. Angalia watoto wale huwa wanashukuru. Iko nguvu ya shukrani iko ndani ya mioyo yao. Wakati mwingine inawezekana wasionyeshe, watacheka, watafurahi, wakati mwingine watashukuru kwa kusema asante. Lakini wakati mwingine inawezekana kuna watoto wengine ambao wana viburi, wasizitoe asante zao kwa kuzungumza, wasiweze kunena moja kwa moja, lakini angalia ndani ya mioyo yao iko shukurani wanayo, wanatambua kumbe hata kama nyumbani huwa na kiburi, lakini kumbe baba mama wananipenda. Ndio maana amenunulia nguo za sikukuu, ndio maana sikukuu tumesherehekea pamoja, tumekula vizuri. Angalia, wanaitambua iko nguvu ya shukurani. Ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu. Wako wanadamu ambao Mungu basi asipowajibu sawa sawa na vile wapendavyo, wanakwenda mbali zaidi na kumkufuru, kama Ayubu ilivyokuwa, tunaposema mfano huo wa Ayubu. Utaangalia wako watu wengi Mungu wanamsahau wakati hata ambapo amewafanikishia mambo ambayo ni mazuri, lakini kupitia ibada ya leo inatukumbusha na kutuonyesha nguvu ya shukurani. Na shukurani itatokana na nini? Kama bado tutakuwa ni wenye imani, imani zetu zitakuwa ni thabiti. Lakini ukiangalia kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa mwaka huu 2020 Mungu amedumu kuwa mwaminifu kwetu. Na wakati mwingine hata pale ambapo sisi hatukuwa waaminifu kwake. Mwaka wa 2020 inawezekana Mungu tulimtenda sana dhambi. Na ninapozungumza hivi inawezekana unapokumbuka, unapojipeleleza na kujitafakari, kuna mambo ambayo uliyapitia, ukaona kwamba kwa kweli hapa Mungu nilimsahau, Mungu nilimwacha.
Tulikuwa na mavuno, lakini mwaka huu inawezekana hukumtolea mavuno sawa sawa na vile ambavyo alikubariki. Na unajua kwa sababu tulifundisha sana, na mwaka unaokuja tutafundisha tena kuhusiana na habari ya mavuno. Inawezekana mwaka wa 2020 hukumtolea Mungu sadaka zenye kustahili, lakini Mungu bado amekulinda na amekuweka. Inawezekana mwaka 2020 Mungu huyu ukuweza kumtumikia kwa kadri ambavyo vyombo vyetu vya mibaraka au vyombo vyako vya mibaraka vilizungumza na wewe, sauti ya Mungu ilizungumza kupitia wao. Roho Mtakatifu alinena ndani yao kupitia wao na akakwambia, lakini inawezekana hukutimiliza vile ambavyo Mungu alikuwa anahitaji wewe uweze kumfanyia. Lakini Mungu bado ameendelea kuwa mwaminifu, ametulinda, ametusimamia. Kwa hiyo iko nguvu katika kumshukuru yeye. Katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho mara nyingi sana kinakuwa nazo hatari nyingi. Utasikia ziko ajali nyingi zinatokea, viko vifo vingi vinatokea, yako mambo mengi, watu wanakuwa na kusherekea wakati mwingine kupita kiasi, wanafikia hatua tunasikia serikali inasema ya kwamba watu wasiwe na uvunjifu wa amani katika kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Ni kwa sababu watu wanajisahau, wanasahau nguvu ya Mungu kwamba kipindi hicho ni cha kutumika katika kuendelea kumshukuru kwa yale yote ambayo wanayapitia. Lakini sisi ni akina nani hasa tusimshukuru Mungu? Ndio maana tunapojaribiwa, Mtume Paulo wakati anawaandikia Wakorinto, nisome kidogo katika kitabu hicho cha Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto katika sura ile ya kwanza ama waraka wa kwanza wa Mtume Paulo, lakini sura ya 10 mstari wa 13, anaonyesha juu ya namna gani ambavyo tunajaribiwa katika maisha ya kawaida. Tumejaribiwa mara nyingi, tunazo mali zinaondoka, tunao watoto inawezekana wengine tumepoteza, tumefiwa, tunao wazazi inawezekana tumefiwa, lakini inawezekana wakati mwingine tunao watu tunaowapenda, wengine wake wamefariki, wengine waume zao wamefariki, lakini wakati mwingine inawezekana walikuwa na watoto wamewaasi, kama habari ya yule mwana mpotevu. Unaposoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 utaona mwana yule mpotevu aliweza kuondoka. Sio somo la leo, tutaweza kuzungumza katika somo hilo tutakapokuwa tumekutana nalo siku nyingine. Lakini utaangalia haya yote bado Mtume Paulo anazungumza nini anapoandikia Wakorinto kwamba watu wamejaribiwa sana. Lakini katika kujaribiwa huko, mstari wa 13 anasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Angalia, huu ni upendo bado. Mungu anasema kupitia kinywa hiki cha Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto ya kwamba inawezekana tunapitia majaribu yaliyo mengi, lakini Mungu mwenyewe kwa sababu bado anampenda mwanadamu anasema ya kwamba hakuna jaribu lililo kubwa ambalo litawapata ninyi lisiwe na mlango wa kutokea. Lakini tunapotokea katika mlango huo ni kwa sababu gani? Ili tuweze kustahimili. Tachukulia mfano tu mdogo katika jengo hili letu tunalo la kanisa. Kwa mfano imetokea labda kitu ambacho tunaona ni hatari. Tupo ndani ya jengo hili, labda mlango ndio ulikuwa umefungwa, na wakati huo labda tuseme mlango wakati mwingine tunaona hauwezi kufunguka. Wakati mwingine inawezekana tukawa tunakaa kwenye jengo hili tusione ya kwamba ni kwa namna gani tunaweza tukapita, labda hata katika madirisha labda ya nondo tunaona hatuwezi tukapita hapa. Lakini angalia, ninachotaka nikwambie, kama imekuja hatari, mara nyingi sana huwa mlango lazima tu utapatikana, hata kama ni kung'oa dirisha. Wako walio wengine hapa labda kama ni watoto wadogo wanaweza kusema mimi naweza nikapita kwenye nondo za dirisha. Wakati mwingine nakumbuka kipindi tupo mashuleni kule tunasoma, watoto wa shule walikuwa na michezo, hasa shule za msingi, wana michezo ya kupita kwenye madirisha yenye nondo, wanajaribia kwamba kichwa kikisha pita basi ninaweza nikapitisha mwili mzima ukapita. Lakini katika wakati mwingine anasahau, labda kwa mtu ambaye labda ana kichwa kinaweza kikapita sana, sahau hata yule mtu labda tuseme ana kitambi ataweza kupita katika dirisha hilo, inakuwa ni tofauti kidogo, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini angalia, linapokuja jaribu hapa tutaweza kuwaza hata kung'oa dirisha ili tuweze kupita. Ndiyo maana Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto anawaambia kwamba hakuna jaribu lililo kubwa litakalokuja lakini ambalo hamtaweza kulihimili, ambalo sitafanya mlango wa kutokea. Ndiyo maana hata kipindi kile cha Kaini baada ya kumuua Habili, unaposoma Mwanzo sura ile ya 4, baada ya kuzaliwa kwa Kaini na Habili na namna alivyomtolea Mungu, lakini Kaini akamuua Habili.
Kaini alipokuwa tayari amejiona kwamba hakustahili juu ya yale mambo Mungu aliyokuwa amemwambia, kwa sababu Mungu alimwambia ya kwamba atamlaani hata katika hiyo ardhi ambayo damu ya Habili imemwagika, angemlaani. Lakini katika kumlaani huko anaonyesha Habili, sasa Kaini anaonyesha ni kwa namna gani ile adhabu ilikuwa imemuia kubwa. Biblia inasema ya kwamba aliona ya kwamba haichukuliki adhabu ile ambayo Mungu alikuwa amempa. Sasa Mungu alimuonyesha ya kwamba atamwekea alama na mataifa yote watamjua. Ni alama ambayo watu wote wangetambua kwamba huyu alifanya hili, na aliweka alama katika paji lake la uso. Lakini pamoja na Kaini kuyaona hayo kwamba sasa alikuwa anamuelemea, Biblia inasema ya kwamba alikimbia katika nchi hiyo ya Eden, bustani ya Eden, akaenda katika nchi nyingine ambayo inajulikana kwa jina la Nodi. Akakaa kule. Lakini katika kukaa kule bado kabla hajaondoka alijiona adhabu ambayo alikuwa amepewa na Mungu ilikuwa haichukuliki, haibebeki, hakuona mlango wa kutokea. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wengi tunapopitia wakati mwingine majaribu ya kila namna, tunaona kwamba ndiyo mwisho. Lakini tunasahau ya kwamba hata Waswahili wanasema ya kwamba jaribu lolote ambalo linatuacha salama, tunatakiwa kujua kwamba linatuimarisha. Tunapopitia nyakati mbalimbali, jaribu lolote tunalolipitia, tunajiona kwamba hili ni jaribu, tunatakiwa kujua kwamba linatuimarisha, kwa sababu jaribu ambalo ni kubwa na ambalo inawezekana wakati mwingine tusiseme linakuimarisha ni lile jaribu ambalo linaweza kupata na kuondoa uhai wako. Lakini kama Mungu ameendelea kuweka kuwa mzima kwa mwaka 2020, jua ya kwamba Mungu bado analo kusudi na wewe. Bado Mungu anayo mipango mizuri tu. Kwa sababu Mungu kumuumba mwanadamu alikuwa anampenda tu. Tumeona huko mwanzo alikuwa anampenda. Na upendo wake lazima uende mbali zaidi na kutimilika ule upendo, kwa sababu kusudi mwanadamu Mungu aliyomuumbia mwanadamu inawezekana kabla hajafa, kabla hajaondoka katika hali hii ya dunia na kulala katika hali ya umauti, bado liko kusudi Mungu ambalo ameliweka. Kama ni mimi mhubiri, Mungu kuna kusudi ameliweka ndani yangu. Na ndio maana inawezekana kwa mwaka huu inawezekana nilipitia mambo mengi ambayo niliona ya kwamba wakati mwingine angeudhuru uhai wangu, lakini Mungu aliendelea kunilinda. Inawezekana ni wewe muamini ulipitia mambo ambayo ni hatari, ukajiona kwamba huwezi ukavuka. Wakati mwingine ulipoteza watu ambao uliona kwamba hawa ni tegemeo katika maisha, lakini Mungu ameendelea kukupa uhai, amekulinda na amekupa afya. Unakuja ndani ya nyumba yake, unaendelea kumsikiliza. Ni kwa sababu gani? Ili lile kusudi ambalo liko ndani yake ambalo Mungu anataka kulitimiza kwako liweze kuonekana, tukawe ni chachu ya ulimwengu, na inawezekana tukawe ni miji isiyo ya kustirika. Nilizungumza juzi katika sikukuu ya Krismasi. Tutaangalia haya yote yanafanyika, lakini endapo tutayatambua, tukabaki kuwa wenye imani, basi tutakuwa ni wenye kumshukuru Mungu. Na katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, inawezekana tulipitia mambo mengi, imani zetu zikajaribiwa kama nilivyotangulia kusema, lakini wakati huo huo tukalegea. Na Mtume Paulo anaendelea kuwajenga Wakorinto. Ukisoma sasa ni sura ile ya pili katika kitabu cha Wakorinto, lakini ile waraka, tutumie maneno waraka wa pili kwa Wakorinto katika sura ile ya 4, unaposoma katika mstari wa 16, anaonyesha ni kwa namna gani mwanadamu anapitia. Yaani hata Mtume Paulo alikuwa anatambua, Roho wa Mungu alikuwa anakaa ndani yake, anatambua ya kwamba yako mambo ambayo kwa vyote vile mwanadamu alikuwa anayapitia. Anazungumza nini hapa? Anasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Uko utu ulio ndani. Kwa mfano leo hii tukiuliza nafsi, nafsi ni nini? Wako watu walio wengi watakosa majibu. Lakini kuna mtu mmoja alipoulizaga hilo swali, akawa anawauliza watu walikuwa katika semina, akauliza nafsi ni nini? Watu wengi walikosa majibu. Lakini majibu katika kuelezea sio kwamba walikuwa hawana majibu, walikuwa nayo tu, nafsi wanaijua, lakini namna ya kuelezea. Lakini katika kuwapa majibu aliwaambia jibu, mtu akiuliza nafsi ni nini, jibu liko jepesi, ni mimi. Unapozungumza mimi, hiyo ndiyo nafsi, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kiko ndani, ule utu. Ndio hiyo anayesema utu wetu wa ndani haufi wala hautapotea, bali utu wetu wa nje unachakaa. Hata kama tunaenda umri unakuwepo, tunakuwa, tunazeeka, lakini kama tutabaki kuwa wenye imani, imani zetu tukazilinda. Anazungumza nini Mtume Paulo? Ya kwamba utu wetu wa nje kama hata utaonekana ni wenye kuchakaa, lakini utu wetu wa ndani utafanyika upya siku kwa siku. Kwa sababu gani? Liko tumaini katika Mungu mwenyewe kupitia Kristo ambaye sisi yeye mwenyewe tunamwamini. Lakini Mtume Paulo akaendelea kidogo katika mstari wa 17 waraka huu wa pili kwa Wakorinto sura ya 4, anasema maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, na yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya umilele. Vitu vinavyoonekana mara nyingi sana tumekuwa tukivichukulia ndivyo hivyo ambavyo mara nyingi vinatupotezea muda. Kufiwa ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini kupoteza mali kama wenzetu hao nimetoa katika mfano wa utangulizi, wamepoteza, ni vitu ambavyo wanaviona vinaonekana. Lakini viko vitu ambavyo tunatakiwa kujiandalia hazina kwavyo, kujiandalia hazina katika ufalme wa mbinguni, kwa maana uko wakati, iko saa ambayo sisi hatuijui, tutarejelea kwa huyo ambaye yeye ametuweka katika maisha haya. Lakini mwisho kabisa nimalizie, katika maisha ambayo tunayapitia, Mtume Paulo pia aliweza kuyaona katika nyaraka mbalimbali za Mtume Paulo. Angalia, anamjenga mwamini wa Kristo, anamjenga ili aweze kutambua na kuiona nguvu ya Ukristo, aweze kuiona nguvu ya Mungu katika mambo yote anayoyapitia. Anamjenga kuendelea kuishi kwa imani. Anamjenga kuonyesha ni kwa namna gani mambo yote mwanadamu anayoyapitia ni nani ambaye anamwezesha kuyapitia. Na ndiyo maana katika kitabu kile Mtume Paulo anaposhirikiana na Mtume Timotheo wanapoandikia Wafilipi, ukisoma sura ya 4 mstari wa 13, anasema nini pale? Anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe yuko Mungu ambaye ametutia nguvu kwa mwaka mzima wa 2020. Na ndiyo maana mambo yote tumeyaweza kupitia katika yeye. Na ndiyo maana tumesimama wengine tukahubiri injili ya Kristo, kwa maana kwamba yuko Mungu ambaye alitutia nguvu. Wako wengine ambao tulikuja ndani ya nyumba ya Mungu kwa ibada zote inawezekana. Nilivyozitaja kadri nilivyozitaja 104 ibada ya 52, Jumapili ya 52 tulihudhuria ibada zote hizo. Lakini yako mambo ambayo katika kuzihudhuria ibada hizo tuliona ya kwamba hayakuwezekana pasipokuwa na uwezo wa Mungu. Tulitambua nguvu ya neno hili. Mtume Paulo na Timotheo wanapoandikia Wafilipi kwamba yako mambo yaliyo mengi, lakini mambo haya katika kuyaweza ni kupitia yeye Mungu mwenyewe pekee ambaye anatutia nguvu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Kupitia vitabu vyetu vya nyimbo basi tunajiandaa na sala ya toba. Tutauimba wimbo wa 20 fungu lile moja tu la kwanza, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako nisikie sasa na unitakasa ni wako kabisa tangu leo. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa huruma, Baba wa utatu, unajua fika tunayo shauku kubwa ya kulisikia neno lako, lakini unajua fika kila tunapokipata kibali basi tumekuwa tukitumia sawa sawa na vile wewe ambavyo umekuwa ukitoa. Tazama, imekuwa ni siku njema ya leo, Jumapili ya tarehe 27, Jumapili ya mwisho katika mwaka wa 2020. Tumekuja ndani ya nyumba yako, lakini kupitia ibada hii takatifu tumeweza kujifunza neno la Biblia, neno ambalo limetoka katika Zaburi ile ya 126 Daudi anapoiandika, lakini neno ambalo linatuonyesha ni kwa namna gani Bwana alitutendea mambo yaliyokuwa ni makuu mno na tulikuwa tukifurahi. Lakini ujumbe ambao ulikuwa umelibeba somo hilo ni kwa namna gani Mungu anatenda mambo ambayo ni makubwa mno. Lakini tazama, tunapofika mwisho wa mahubiri haya tumeweza kupokea msamaha wa dhambi. Na kupitia msamaha wa dhambi sasa tunajiona tu huru, lakini tunayo kila haki ya kuisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu.
Ambao nao kwao ulianzishwa na Kristo, lakini lengo lake, dhumuni lake kuu ikiwa ni kwa ajili ya wale wote watakaosherehekea, basi wawe nao uzima wa milele. Na Kristo anaporudi siku ile ya mwisho, basi aweze kuwafufua wale wote ambao watakuwa wamelala katika hali ya umauti, lakini wakiungana na wale wote ambao watakuwa bado wameivaa miili ambayo itabadilishwa na kuvikwa miili ile ambayo itakuwa si ya kuharibika. Mengi tunayo, lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utusikie. Tupe na mengine mengi unaona natufaa kwa kadri inavyopendeza, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tukishiriki basi tutakuwa tukiimba wimbo wa 59, Njoni Karamuni. Njoni karamuni. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako na mtoto wako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Nyumbani mlazwe rahani mwake kifuani. Njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Baba yetu, Mungu wetu wa rehema, wewe uliye mkuu, Baba wa utatu, wewe ambaye umeweka kila lenye mwanzo liwe na mwisho, lakini wewe ambaye umeweka kila marefu lazima yawe na ncha. Lakini angalia Baba, tumekuja ndani ya nyumba yako asubuhi ya leo katika ibada hii ya pili. Baba, tumepata kulisikia neno lako. Umetutia ufahamu, umetufungua mioyo yetu, umetupa utiari wa kulipokea neno hilo. Tunakushukuru tukisema asante. Ni neno ambalo lilikuwa likitutengeneza na kutuonyesha kwamba ni kwa namna gani Baba tunastahili kushukuru kwa yale yote ambayo umeyatenda kwa mwaka huu mzima wa 2020. Yawe ni ya kupendeza, yawe yasiyo ya kupendeza, lakini yote haya umeyaweka ili mwanadamu basi apate kujifunza kupitia kwayo. Tazama, tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua fika si mwisho wa ibada zetu hapa ulimwenguni. Tutaendelea kukusifu, tutaendelea kukusujudu, lakini zaidi ya yote ziko ibada nyingine ambazo tumezipanga kuzifanya ndani ya kusanyiko la Kayanga, ikiwa ni pamoja na ibada ya kufunga mwaka ambayo itaziunganisha jumuiya zote wiki ijayo siku ya Alhamisi jioni kuanzia majira ya saa 11. Lakini iko ibada nyingine kubwa ambayo tutaifanya ndani ya kusanyiko lako la Kayanga, ibada ya kufungua mwaka mpya tarehe 1 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi, ambapo wana wako tutaungana na Wakristo wengine wote ulimwenguni kuja na kukushukuru, kuzileta shukrani zetu, kuzileta sadaka zetu. Lakini Baba, kupitia ibada hii pia tunaendelea kukushukuru kwa namna ambavyo umeweza kutuongoza, umetupa nguvu, umetupa afya. Lakini angalia Baba, wako ambao wameitamani nafasi kama hii hawakuweza kuipata. Wengine waliomba waweze kufika mwisho wa mwaka, lakini Baba wameondoka katika maisha haya ya kidunia. Tunakuomba uendelee kuwapumzisha, lakini zaidi ya yote tunaendelea kuwaalika roho hizo zilizo katika miliki ya wafu katika ibada nyingine ni mwakani mwezi wa 3, katika ibada ya wafu ambapo Baba tutaungana nazo tukiomba, tukiziombea, tukizitolea sadaka. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, tazama tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea majumbani. Tunakuomba utulinde, utusimamie, utupiganie, lakini malaika wako wote walioko zamu na wale wasio zamu, basi wakawe msaada katika maisha haya, Waweze kutupigania, waweze kutulinda, maana wamefanyika kuwa wasaidizi wako. Na wewe tangia ulipowaumba viumbe hao, basi uliwafanya kuwa msaada. Basi wakatusaidia katika kipindi hiki hususan cha mwisho wa mwaka, ili tuendelee kuja ndani ya nyumba yako, tuendelee kuzisikia siri za ufalme wako. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, wako wana wako ambao wameleta sadaka katika kitunga cha sadaka. Wanapozitoa sadaka hizi Baba, wanategemea kubarikiwa, kwa maana kwamba wengine wamepanda mbegu. Lakini wako Baba, kupitia sadaka hizo wanazileta kama sehemu ya shukrani, kwa maana kwamba ni katika sehemu ya ibada za mwisho wa mwaka. Lakini wako Baba wengine ambapo wanazitoa sadaka hizo wanatimiza zile nadhiri zao ambazo waliziweka kwako. Basi kila mmoja alivyoweza kutoa, tunakuomba ukambariki. Lakini zaidi pia tunaomba kwa ajili ya kazi zetu, ziwe ni kazi za maofisini, kazi za kuajiriwa, kazi za mashambani, kazi za kilimo, lakini ziwe ni kazi za biashara, ziwe ni kazi nyingine ziwazo zote ambazo hatuwezi tukataja moja baada ya nyingine. Lakini Baba, umekuwa ukizitazama, umekuwa ukitupa nguvu ya kuzifanya, na unaona ya kwamba kupitia kazi hizo tunapata riziki ambazo ni halali. Lakini pia kupitia kazi hizo umekuwa ukitulinda na kutusimamia ili tuendelee kuleta sadaka ndani ya nyumba yako. Basi Baba, tunakuomba usitupungukie, usikae mbali na maisha yetu, uendelee kubaki nasi ili basi Baba tuweze kukushuhudia na kuona katika maisha yetu ukionekana. Lakini wale wote ambao ni wagonjwa, yatima, vilema, wasiojiweza, waliopondeka mioyo yao, tunaendelea kuwaombea, uwaimarishe, uwagange. Wale waliopondeka mioyo yao uwaponye, waliopoteza tumaini Baba ukarejeze tumaini, waweze kutambua kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Lakini wewe ni Mungu ambaye unayetoa kila ambacho mwanadamu alichonacho, lakini wewe ni Mungu ambaye unaweza kutoa kile mwanadamu ambacho wewe umekiweka mikononi mwake, ili basi Baba apate fundisho kupitia kwacho. Basi Baba, unajua fika tunapokuwa katika ibada takatifu kila mara tunayo shauku ya kuomba yaliyo mengi, lakini tunayo nia ya kuyataja au kuzitaja zilizo haja za mioyo yetu. Lakini kwa uchache wa haya tunakuomba utupe na mengine mengi ambayo unaona yanakupendeza, ikiwa ni kwa mapenzi yako. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana, tumefika mwisho wa ibada na tukae na tutafunga ibada yetu basi na wimbo wa 15 fungu moja tu la kwanza. Mungu awe nanyi daima, atatuonane ya pili, wachunge kwa fadhili. Mungu awe nanyi daima, atatuonana huko juu, atatuonane kwake kwema, atatuona huko juu. Mungu awe nanyi daima. Asante sana.